Jamani, tuacheni mchezo na dunia hii. Dunia, Allahu tabarak wa taala sema aradhitum bil hayati dunya, hivi nyinyi mmeridhika na uhai wa dunia, min al akhira, kuliko uhai wa akhira ambao kwamba khairun wa abqa. Uhai wa akhira ni bora wenye kubakia. Kwa hivyo maridhika na uhai wa siku chache tu hizi. Fama alhayatu dunya fil akhirati, haukuwa uhai wa dunia ukiulinganisha na akhira. Fama matau lhayati dunya fil akhira, hazikuwa zile starehe unazoonja katika uhai wa dunia, fil akhirati, ukilinganisha na akhira, illa qalil, ila Allah sema ni chache sana. Kwa hivyo kama unavyojitahidi kutengeneza starehe za dunia, nyumba yako iwe vizuri, iwe na kila furaha na anasa, litengeneze sana kaburi lako. Na kaburi halitengenezwi kwa kununua, la, kaburi latengenezwa na amali zako. Yale matendo yako mazuri ndiyo yatakuwa rafiki bora ndani ya kaburi lako. Ndiyo mmoja alokaa kwa mwalimu miaka 30, miaka 30 yuko kwa mwanachuoni, akaulizwa, yule mwalimu wake akamuuliza, umesoma nini kwa muda wa miaka 30? Akasema mambo manane. Yule mwalimu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Miaka 30 wasoma mambo manane tu, haya nieleze. Lakini alipomweleza yule mwalimu akamwambia, leo mimi nimekuwa mwanafunzi wako. Moja katika alilosema katika elimu aliyoipata duniani kwamba mimi katika dunia hii raaitu likulli minna sahibu, naona kila mtu hapa duniani ana rafiki yake, mkewe, nani yake, kila mtu ana rafiki. Walakinahu idha faraqa dunya, lakini anapoondoka duniani, anapokufa, marafiki wote humwacha peke yake. Fattakhadtu hasanati, mimi nikaamua kwamba rafiki wa pekee atakayedumu mimi ni mema yangu, amali zangu mzuri, litakuna fil qabri ma'i, kwa sababu ndiye rafiki atabaki na mimi kaburini.